Katika zoezi zima la utunzaji wa mazingira, halmashauri yetu ya Bagamoyo tumeungana wananchi, wadau wa maendeleo na wote kwa ujumla katika kuhakikisha kwamba tunapanda miti 10,000 katika ukanda huu, miti ya mikoko ili iweze kutunza mazingira katika eneo letu. Tunajua janga la mazingira ambalo limekuwa changamoto kwa dunia kwa ujumla. Mpaka sasa hivi unavyoona mvua ni kidogo, mavuno pia ni kidogo kwa baadhi ya maeneo, lakini hata halmashauri yetu ya wilaya ya Bagamoyo. Kwa hiyo katika zoezi zima la utunzaji wa mazingira tumefika hapa ili tuweze kupanda miti hii ya mikoko katika kutunza mazingira ya ukanda huu wa bahari ili kuhakikisha kwamba mazingira haya pia yanatutunza. Asante. Wito wangu kwa wanajamii, wananchi, wakazi na wote wanaoishi katika halmashauri ya Bagamoyo na pengine Tanzania kwa ujumla ni kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira ili nasi yatutunze, kwa sababu tunaona uhaba wa mvua katika maeneo mengi ya Tanzania na hata halmashauri yetu ya Bagamoyo yanachangiwa kwa kiasi kikubwa na uharibifu wa mazingira. Hivyo tutunze mazingira kwa kupanda miti katika makazi yetu, katika taasisi zetu na maeneo yote ambayo tunaishi, lakini hasa ukanda huu wa bahari. Lakini kwa miti hii ambayo tumeipanda hivi leo tuhakikishe tunaitunza, watu wetu wa mazingira wanaiangalia mara kwa mara na kuhakikisha kwamba inakuwa na kutuletea faida kama halmashauri ya Bagamoyo, lakini kama Watanzania na dunia nzima kwa ujumla.
Katika kupanda miti hii tunapanda kwa ajili ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tumo katika utekelezaji wa upandaji wa miti. Leo hii tupo katika eneo hili la mikoko kutokana pia na hali ya hewa. Wakati huo tunasubiria mvua kwa ajili ya kupanda maeneo mengine, kwa sababu ile eneo la mikoko tunapanda, maji yanaingia mara kwa mara, tuna imani itakuwa vizuri. Lakini pia katika eneo hili ilifanyika uzinduzi na waziri wa mazingira na muungano. Kwa hiyo na alitutaka tuendelee kupanda miti hii katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo leo hii tupo kwenye utekelezaji, tupo kwenye mwendelezo wa kupanda miti ili itakapofika mwezi wa 6 mwishoni katika mwaka huu tuwe tumekamilisha kutimiza agizo hilo la miti 1,500,000.
Kwa jina naitwa Saifu Ramadhani Saifu. Kwa jina naitwa Saifu Ramadhani. Kwa jina naitwa Saifu Ramadhani Saifu aka Fikiri Masharubu, ni mwenyekiti wa kamati ya takwimu na taarifa kata hii ya Kisutu BMU. Kwanza ningependa kuishukuru serikali.
Jamani, hey, viongozi.
Nyamaze.
Kwanza ningependa kuishukuru serikali kwa kuanzisha zoezi hili la upandaji miti kwa ajili ya kuondoa jangwa katika nchi yetu linalojitokeza mpaka hivi sasa, hususan katika kata yetu sisi ya Kisutu. Lakini pamoja na kutoa shukrani hiyo, ni lazima sasa serikali ifanye mpango kupitia halmashauri hii iimarishe ulinzi, kwa sababu zoezi hili tunalolifanya hapa la upandaji miti ni zoezi la bure ukiangalia na uharibifu ambao uliofanyika, na nafikiri hata waheshimiwa wameona uharibifu uliotokea. Na kinachotakiwa ni ushirikiano kati ya TFS, idara ya mikoko na vyombo mbalimbali ambavyo vinahusika na utunzaji wa mazingira pamoja na sisi BMU. Sisi BMU tupo katika kata hii ya Kisutu na ni wajibu wetu kuilinda hiyo mikoko pamoja na viumbe vingine vilivyopo baharini, lakini tunakosa nguvu kwa sababu hatuna askari na hivyo vyombo ambavyo vikubwa viko juu yetu havina ushirikiano mkubwa wa kutosha ili kuona kwamba zoezi hili linakamilika. Kwa hiyo yaliyopita yamepita. Kwa hiyo ningeomba sasa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkurugenzi, hili alivalie njuga kuona kwamba vyombo vyake hivi vinashirikiana na sisi kufanya hili zoezi la ulinzi, si upandaji tu, ulinzi, kwa sababu tunapanda huku watu wanaharibu. Kinyume cha hivyo hatuwezi kufika. Hata hiyo miti 1,500,000 iliyoambiwa itakuwa ni bure kwa upande wetu sisi huku. Asante sana.
Tumepanda miti aina ya mikoko ambayo miti hii itaweza kutusaidia katika maisha yetu ya baadaye na kusaidia viumbe vingine. Hivyo tunashukuru na tumefurahi kutekeleza jukumu hili.